Moja ya taarifa kubwa muda huu kutoka nchini Kongo ni taarifa ambayo inawahusu waasi wa M23 ambao wameripotiwa ya kwamba wameweza kudhibiti uwanja wa ndege, huku pia wanajeshi takriban 1200 wa Kongo wakijisalimisha kwa vikosi hivyo. Taarifa hii imetolewa na Umoja wa Mataifa ambako imeeleza ya kwamba wapiganaji wa kundi la waasi la M23 ambalo linafanya mashambulizi makubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamedhibiti uwanja wa ndege katika mji wa mashariki wa Goma muda mchache uliopita katika masaa ya siku ya leo. Hatua hiyo ya Jumanne pia inajiri siku moja baada ya wanamgambo hao wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda kutangaza kuiteka Goma, mji mkuu na mji mkubwa zaidi wa mkoa wa Kivu Kaskazini, katika hali mbaya zaidi ya mgogoro uliodumu kwa miongo kadhaa kati ya waasi hao wa M23 na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama tunavyojua, vikosi vya M23 vinadhibiti uwanja wa ndege na kuna hatari halisi ya uvunjaji wa sheria na utulivu katika jiji hilo kutokana na kuenea kwa silaha. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliwaambia hivyo waandishi wa habari saa chache katika masaa ya siku ya leo Jumatano. Wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa kiasi kikubwa wamelazimika kujikinga katika kambi zao, aliweza kuongeza hivyo. Mapigano mapya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwanzoni mwa mwaka yamesababisha miili ya watu kutanda mitaani na mahospitalini zikizidiwa na majeruhi. Taarifa hii ni kwa mujibu pia wa mashirika ya misaada katika taifa hilo. Mapigano hayo yamegharimu maisha ya takribani wanajeshi 13 wa kulinda amani wa Afrika Kusini, ambapo Uruguay na Malawi pia zimepoteza wanajeshi katika uhasama huo unaozidi kuongezeka kila siku. Zaidi ya wanajeshi 1200 pia wa Kongo wamejisalimisha na wamezuiliwa katika uwanja wa ndege. Chanzo cha usalama kiliweza kuliambia hivyo shirika la habari la AFP kuhusu taarifa hii. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeonya ya kwamba ghasia hizo zinaweza kusababisha virusi hatari, ikiwa ni pamoja na hatari ya kutoa sampuli za Ebola ambazo zimehifadhiwa katika maabara huko mji wa Goma nchini Kongo. Siku ya jana Jumanne, waandamanaji walishambulia pia majengo ya balozi za Umoja wa Mataifa ikiwemo za Rwanda, Ufaransa na za Marekani katika mji mkuu Kinshasa, wakilaani madai ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni, ambapo msemaji wa serikali ya Kongo wa kuitwa Patrick Muyaya alilaani unyanyasaji dhidi ya mali ya kigeni, akiwataka watu kueleza hasira zao kwa amani kwa serikali ya nchi hiyo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumezidi kukumbwa na ghasia kwa miongo kadhaa, huku wapiganaji wa M23 na makumi ya makundi yenye silaha wakishindana na serikali kutafuta rasilimali kama vile dhahabu pamoja na almasi. Uasi wa hivi punde pia umezusha mvutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, ambayo maafisa wa Kongo wanashutumu kuwapa silaha waasi hao, ambako pia madai hayo ambayo nchi hiyo jirani imeripotiwa kuweza kuyakanusha. Urusi pia nayo imejiunga na orodha ya nchi ikiwa ni pamoja na Marekani na Ufaransa katika kudai mazungumzo kati ya Rwanda na Kongo ili kumaliza uhasama kati ya koloni hilo la zamani la Ubelgiji. Katika taarifa ya Jumanne kufuatia mkutano, kamishna wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika anayefahamika kama Bankole Adeoye aliwataka waasi wa M23 au M23 waweke chini silaha zao, ambako afisa huyo aliweza pia kulani vurugu za M23 na nguvu zingine zote hasi na akataka heshima kamili ya uhuru, umoja na uadilifu wa eneo hilo la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.